Nitakuja kusupport.
Okay.
Ukaribu wako uko vipi na Aslay?
Kuenjoy.
Ukaribu wako na Aslay.
Ukaribu na Aslay hatuna ukaribu wowote.
Okay.
Aslay ulianza kumjua kwenye nyimbo ipi ya sasa ambayo uliipenda?
Naenda kusema kwa mama. Naenda kusema kwa mama.
Na ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo kutoka kwa Aslay?
Kuenjoy tu.
Okay.
Maisha mafupi.
Okay.
Kuenjoy maisha?
Mafupi, life is too short. We have to make time for enjoyment.
Okay.
Okay.
Sawa.
Na ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana kutoka kwake?
Anaimba bwana. Anaimba. Sio tu mwenyewe unajua anaimba.
Yeah.
Anaimba sana.
Okay, sawa.
Tukimtazama Aslay tunamweka sawa na msanii gani kutokea ndani ya Tanzania?
Kila msanii ana mchango wake na kila msanii ana nafasi yake, kila mtu ana kitu chake.
Okay.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Aslay pale alipo ni Aslay kama Aslay. Siwezi kumfananisha msanii mwingine.
Sawa sawa.
Okay. Moja ya kitu ambacho nimekiona Instagram hasa kwa watu maarufu ni kufurahishwa na ile video ambayo Tessy Chocolate alipost kwenye Instagram account yake akiwa anacheza na mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia niliona wengine walitamani wawili hawa warudiane na vitu kama hivyo. Kwako pia ni moja ya kitu ambacho unatamani kuona Aslay na Tessy wanarudiana.
Kwa sababu mimi mwenyewe nina baba watoto wangu. Si mnamjua?
Tunamjua.
Kwa hiyo siwezi mimi mwenyewe kurudiana naye. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yake mwenyewe Tessy na Aslay wakiamua wao kurudiana it's okay.
Okay.
Kwa nini Rushaynah hawezi kurudiana na baba mtoto wake?
Wewe unaweza kumrudia ex wako?
Hainategemea
Na mimi siwezi kurudia ex yoyote.
ex yoyote, sio tu baba mtoto wako.
Hapana, yani nikishaenda kuna haja gani ya mimi kurudi wakati niliondoka?
Okay.
Kama tulishindwa kusolve matatizo yetu mpaka tukaamua kwenda, kwa hiyo hatuwezi kurudi tukarekebisha chochote.
Na kwa yale maneno ambayo watu wanazungumzaga kumbe hakunaga ukweli hapo kati.
Hamna ukweli, labda lakini makubaliano yao, lakini kila mtu ana makubaliano yake.
Okay.
Okay. Is it okay kumzungumzia vibaya ex wako?
Sio sawa.
Okay. Ukiona mtu anamzungumzia vibaya ex wake, wewe unaitafsiri vipi?
Hata make songs aniongeleaga vibaya jamani.
Okay.
It's fine, kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe. Kama akiamua kuongelea vibaya, it's fine pia.
Okay.
Yeah.
Huwa inakugusa kwa kiasi gani kuona ex wako anakuongelea maybe vitu ambavyo si vya kweli na vitu?
Mimi karibia stories zote ambazo mnazo sio za kweli kutoka kwa ex wangu, lakini kawaida unazoea kwa sababu ya unazoea tu kawaida.
Okay. Okay. Ishafika time kuona kuna haja ya kumjibu ex wako?
Sometimes natamani, lakini kuna nafsi inaniambia kwani ukimjibu, kwani ukinyamaza unafanyaje? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo nanyamaza tu, naachana nao kwa sababu mwisho wa siku yeye ni ex tu, atabaki kuwa ex. Hata akiongea, afu unajua mtu akiwa anaongea sana maana yake anatapatapa yeye. Kwa hiyo unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay.
As long as wewe uko mahali salama, nafsi yako iko fresh, hauna haja ya kujibishana na mtu, unamwacha tu, kila kitu kinakuwa kinaendelea kama kawaida.
Okay. Ulihisi ukimjibu labda unaweza ukawini au yeye kukuongelea yeye amewini?
Sasa yeye kuniongelea sijui, mimi kumjibu siwezi kuwini kwa sababu hainisaidii chochote nikimjibu mtu.
Okay. Sawa, moja ya kitu ambacho pia kiliongelewa ni mara baada ya wewe kuonekana ukiwa Konde Village na Harmonize, wengi wakatafsiri kuwa labda uko pale. Let's tumalizie hili.
Hili la mwisho, la mwisho Ru.
Yes, watu wakahoji kwamba unafanya vile kwa ajili ya kumuumiza ex wako na vitu kama hivyo. Ukaribu ulionekana.
Kufanyaje yani sijaelewa.
Kuonekana Konde Village vile, kuposti picha mara ya kwanza nakumbuka uliposti picha.
Mimi nikishaachana na mtu maana yake mimi nime move on.
Okay.
Si ndio? Na mimi si ndo niliacha. Sasa nianze kumuumiza mtu mwingine wakati mimi mwenyewe ninajua nipo na furaha zangu, nimuumizeje mtu jamani?
Okay. Lakini watu huwa wanajiuliza sana hili. Hata mimi pia nilishawahi kujiuliza kwa sababu for the first time tulikuona stories zikawa nyingi, watu wakasema na date na Harmonize, wengine wakasema na date na Jembe ni Jembe. Mimi nikasema hapana, Ru mimi namfahamu vizuri kabisa, ana type zake. Inakuwaje hizi story? Baadaye tukakuona tena huko na Harmonize. Tena alikuwa ametoka kupokea airport kama nakumbuka vizuri.
Rajabu ni rafiki yangu jamani, hii nadhani nishaliongea sijui karibia mara ngapi. Ni rafiki yangu.
Na Jembe ni Jembe.
Hatuna jembe ni jembe, mimi sina mazoea naye.
Oh, yeah.
Zaidi tu ya kumuona, kumheshimu, kumsalimia basi, sina mazoea naye yoyote.
Okay.
Okay.
Kwa zile story ambazo watu walikuwa wanaziweka kwenye mitandao ya kijamii ni za kwao wanazizusha.
Yeah, wamezusha wao wenyewe.
Ila Ru, safari za
Maswali yametosha jamani, naomba nipite, maswali yametosha.
Dubai zimekuwa nyingi. Safari za Dubai zimekuwa nyingi dada.
Ndio, kwa nini zisiwe nyingi?
Kuna biashara gani kule ambayo unaifuatilia sasa hivi?
Biashara zangu tu jamani, siku nikiamua mzione.
Tuambie, mimi ni mteja mzuri sana wa watu ambao wanasafiri kwenda Dubai jamani.
Hapana, wewe biashara yangu huwezi kuwa mteja wake.
Biashara gani?
Unafanya biashara gani hiyo?
Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, Wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.